Kwenye poti jinsi ilivyotolewa tukatarajia ratiba itakaa kama mnyama dhidi ya Zamalek, lakini ratiba imeenda sio. Wewe ukitazama Simba kuna timu inaweza kumzuia pale zaidi ya zile Zamalek?
Kusema kweli kwenye mpira wa miguu nisiingie sana kwenye ushabiki, ni waheshimu pia na mpira. Unajua kuna hizi timu ambazo hazina majina makubwa. Sisi kwenye majina yao tunaziona kama ndogo, lakini huwa zinajiandaa. Kikubwa tu ni tufanye maandalizi makubwa. Bali tu ukiangalia katika ule uzoefu, katika ule muonekano wa maendeleo ya mpira miguu, unaona kabisa kwamba Simba waliokuwepo ni wako chini yake. Lakini pia kama wako chini yake, lakini mpira unakataa sasa kuja kumshusha mtu yuko chini yake kabla hujafanya hujamfunga. Kwa hiyo bado ni waheshimu wao ambao watakuwa chini yetu, hata kama kwenye renki za kafu hawapo. Lakini mimi binafsi nawaomba viongozi wangu tuendelee na maandalizi yale yale, kuanzia benchi la ufundi, kamati ya ufundi, kamati ya mashindano, tusimame pale pale kwenye maandalizi kama tulivyofanya na nani? Na Al Ahli Tripoli. Maandalizi yao yale, ili tuendelee kucheza, tusibweteke wala tusirudi nyuma. Mimi bado nasema changamoto bado ni nini? Bado ni kubwa kuelekea hatua hiyo ya makundi. Hata kama poti namba 4, atakaye kuwa poti namba 2, namba 3, bado mimi nitawaheshimu na nitaendelea kuwachagiza. Bali advantage nitakuwa napewa mimi kwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hata mimi mwenyewe lazima nijipe asilimia karibuni 85, wala kunisumbua pale hayupo. Lakini kwenye mpira lazima uheshimu wa watu. Yeah.
Wewe unaona kuna timu yoyote Afrika kutoka Afrika, Al Ahly kwa ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho, unaona kuna timu gani ambayo itakuwa mechi bora zaidi ya Simba na Al Tripoli?
Mimi naona kama tampata sababu nahisi kama Berkane yuko shirikisho. Inawezekana huyu akaletea kidogo usumbufu mkubwa, kwa sababu huwa wenzetu wanasajili wachezaji wa Kiafrika zaidi. Unajua ngazi ya wachezaji wa Kiarabu sasa hivi waliobakia sasa hivi kutusumbua ni national tu.
Al Ahly.
Yeah, na hawa nani hawa Tunisia hawa ndio kidogo hawana experience ya Tunisia. Hawa kidogo ngazi ya vilabu. Na nina imani kabisa kwamba kwa sisi wa Tanzania, hata kama mimi ningekuwa kwa klabu bingwa, ningewaheshimu sana hawa kina Zama, nani hawa kina National Real, umeelewa? Hawa kina experience ya Tunisia ningewaheshimu kweli, kwa sababu wale kidogo ndio wamekaa na Uarabu uhalisia kwenye pitch. Lakini hawa wengine brother, lakini hawa Marekani hawa kidogo ni watu ambao wanahitajika niingie nao kwa jicho la tatu, kwa sababu wana mchanganyiko wa wachezaji na wanajua wanachokifanya ni nini, na wanajua kabisa kwamba akutana na Simba, akutana na timu kubwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa napaniwa, nitakuwa nakamiwa. Kwa hiyo mimi nahisi tu kwamba timu zote ambazo ziko naziheshimu, bali maandalizi ndio yatasababisha wale waonekane hawajui. Unajua hata juzi hawa Al Ahli Tripoli walikuwa wanajua sana. Sema wamekutana na maandalizi makubwa ambayo yakichagizwa na viongozi wa Simba, yakichagizwa pia na kocha wa Simba, yakichagizwa pia na wachezaji, yakichagizwa pia na washabiki na wanachama, ndio ameenda kumnyong'onyesha huyu Al Ahli Tripoli. Kuonekana kama ni wa kawaida. Sio kama amependa kucheza vile. Tumemlazimisha acheze vile kutokana na yale maandalizi ambayo tumeyafanya. Simba tunapoamua kuwa kitu kimoja. Ndio maana hii sehemu ya engo hiyo mimi naing'ang'ania sana. Tuimbe imbe mmoja. Hata wanaosimamia hizi hamasa zetu pia, hawa viongozi wa chini wajitahidi kwenda na ule sawa. Yaani unapoalika watu waje kwenye hamasa, wape ile haki sawa, wote wawe wajione kwamba wanapambania siku yao. Msiwabague kwamba hawa ndio zaidi, hawa hawajakaa hapa. Hapana. Maana yake nazungumzia wakina Chiko, ukija kuzungumzia kina Ahmed Ally, hawa ndio wanasimamia upande huu. Watuunganishe tuwe pamoja sana kwenye ile hamasa, kwa sababu ile hamasa ni kitengo cha Ahmed Ally ambacho anakisimamia yeye. Kwa hiyo akikiboresha, kujali kila mtu, kujali kila tawi, kijali kila mwana hamasa ambaye amefika, itakuwa ni jambo jema. Juzi hapa nimemuona kaboresha vizuri, katuita wote, kila mwanachama wa hamasa aliyokuja, simpi kiongozi wake wa tawi kadi au kadi ya kadi kwenda kuangalia mpira, na ametukabidhi wenyewe pale kwa Mkapa. Mimi nimefurahi sana sababu kila mwanahamasa wote amepata kadi yake, lakini mkiwapa viongozi wa matawi wanajiona kama vile wengine wanaangalia namna gani wanakuwa hawaendi katika ule mstari. Kwa hiyo hilo nalo kusema kweli nimelifurahia sana juzi, limetuchagiza wote. Japo kwa tiketi ni 3000, lakini tumepata wote haki yetu, wanahamasa wote, kila mmoja akapata tiketi yake na akaingia uwanjani. Tulikuwa na hamasa karibuni 300 kuendelea. Lakini angalia ili ujue tulikuwa kitu kimoja, jinsi tulivyoshangilia. Hicho ndio ninachokipenda zaidi, na ninapendekeza pia viongozi wa hamasa wapite nalo, kama ni watu wa kuangalia hizi YouTube nini, basi walijue kama mimi kama Jabiri nimeliona hilo kama mwanachama wa klabu ya Simba, mpira na maendeleo kazi kazi. Yeah.
Shukrani.
Kocha,